Katika kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, Tanzania inashuhudia mvutano mkali katika uwanja wa kisiasa, huku mjadala kuhusu mazingira ya uchaguzi ukichukua nafasi kubwa. Hii ni baada ya kauli ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi, aliyezungumza kwenye mkutano wa wadau wa sekta ya habari na utangazaji kanda ya Nyanda za Juu Kusini uliofanyika tarehe 18 Agosti 2025. Profesa Kabudi alisisitiza kuwa kwa mara ya kwanza tangu uhuru, uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 unafanyika katika mazingira bora zaidi kisheria. Hii ni kwa mujibu wa mabadiliko makubwa yanayofanywa na Bunge la Tanzania mwaka 2024, likiwemo kuanzishwa kwa sheria mbili muhimu, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambazo zinalenga kuongeza uwazi, ufanisi na usawa katika mchakato wa uchaguzi. Hata hivyo, kauli hii imepokelewa kwa hisia tofauti na wanasiasa na wadau wa siasa, ambapo baadhi ya viongozi wa upinzani wakiwemo kutoka chama cha Chadema wamekuwa wakieleza wasiwasi kuhusu mazingira ya kisiasa yanavyoathiri utulivu na uhuru wa shughuli za kisiasa nchini. Hali hii inatokana na vikwazo vilivyokwenda dhidi ya vyama vya upinzani, ikiwa ni pamoja na kuzuiwa kwa baadhi ya shughuli zao za kisiasa na makosa yanayosemekana kutungwa kwa viongozi wao, kama vile kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Hali ya kisiasa ya sasa imezua sintofahamu miongoni mwa wananchi na wadau wa kisiasa. Hali ya kutokuwa na uhuru wa kujieleza na kushiriki kikamilifu katika siasa imekuwa chanzo cha wasiwasi kwa baadhi ya wananchi na makundi ya jamii. Kwa upande mwingine, serikali inasisitiza kuwa mabadiliko ya kisheria yatahakikisha uchaguzi wa haki na uwazi na kwamba Tanzania inajivunia hatua hii kama sehemu ya juhudi za kuimarisha demokrasia. Kauli iliyotolewa na Balozi Humphrey Polepole akikoti maneno ya Biblia kutoka 2 Mambo ya Nyakati 19:7, basi sasa mwogopeni Mwenyezi Mungu, muwe waangalifu katika kila jambo mtakalotenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu hatavumilia upotoshaji wa haki wala upendeleo wala ulaji rushwa. Imezidi kutoa mchango katika mjadala huu, ikionyesha umuhimu wa kuzingatia haki na uwazi katika mchakato wa uchaguzi. Mjadala huu unavyoendelea, wananchi wanahitaji kuwa waangalifu na kudai uwazi na haki katika kila hatua ya mchakato wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Oktoba 2025 utakuwa wa haki, salama na unaowakilisha matakwa halali ya watu wa Tanzania.